Unajua kuna wazee hawatuonyeshi mapenzi kwa watoto wetu, kwanza wa kiume. Usione mtoto anaharibika unajaribu kumnasihi, hata saidika, hamna uhusiano. Wewe ni nani? Wewe umenizaa, umenilea nini? Umenilea? Hapana, umenilea kiwiliwili, sio kiroho, sio kifikra. Tuje kuketi kuongelea shida. Saa hizi niko katika shida kubwa, ndo unataka kunipigisha story.
Kweli. Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, leo tena ni furaha na bashasha kuwa naye shekhu wetu kipenzi chetu ambaye anazidi kutuelimisha zaidi, haswa wewe mzazi ulio nyumbani ama wewe kijana unayetarajia kuingia katika ndoa. Na insha Allah katika awamu yetu ya leo, insha Allah tunazungumzia, tunaendelea na kuhusiana na malezi ya watoto, na haswa upande mwingine ni jinsi gani Ahlul Bayt waliwalea watoto wao katika kumfahamu Mtume, vipi walihusiana katika kusaidia watu, na vipi wewe kama mzazi nyumbani unaweza mfunza ama kumlea mwanao. Insha Allah tukielekea kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu sana Sheikh.
Asante sana.
Naam, ni siku nyingine tena, naamini umzima na hauna neno.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki hii ya kuweza kufika tena katika kipindi cha Upeo wa Asubuhi katika channel ya Mahdi TV.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Mwenyezi Mungu aweze kutupatia taufiki kuweza kupata elimu na kutekeleza vitu ambavyo tunajifunza kupitia elimu insha Allah.
Naam, naam. Na insha Allah Sheikh, kabla tuanze mada yetu ambayo nilikuwa nimetaja na nimeelezea, ni kwamba katika kipindi kilichopita uliweza kuongelea shairi fulani, ukalitaja shairi zuri, ukasema mwisho wa kipindi utaweza kuwafahamisha watu zaidi, lakini ikawa sasa nadhani muda ulioyoma, ikawa pia binadamu tunaghafilika na kusahau, nadhani pia tukaisahau. Ni vipi sasa tukirudi nyuma unaweza kutuelezea kuhusiana na lile shairi?
Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi salli wa sallim wa zid wa barik ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa itratihi tahirin wa sallama taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wanasema Allahumma la tajalna minal ghafilin. Wanasema hii dua Mwenyezi Mungu tunaongelea ghafla yenye iko tunaongelea katika hizi dua, si ghafla hii yetu ya kusahau kijiko pale, ni ghafla ya kusahau dhikri ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa inshallah Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu wenye kughafilika.
Hakika.
Ni kawaida, lakini si kughafilika yenye tunaomba Mwenyezi Mungu tusiwe katika hao watu.
Ndiyo. Naam. Naam. Amin.
Naam, katika kipindi chenye tulizungumzia nadhani hiyo mada kidogo tulibebwa sana na ilikuwa kipindi kizuri sana.
Ndiyo.
Tukasahau ama tukaghafilika hii ya chini si ya juu.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Shairi inasema la adhaba Allahu ummi innaha sharibat hubba alwasiyi wa ghadhatnihi billabani wa walidun li yahwa aba hasanin fasirtu min dhi wa dha ahwa aba hasanin. Shairi inasema la adhaba Allahu ummi innaha sharibat, Mwenyezi Mungu asimadhibu mamangu, yalikunywa sharibat hubba alwasiyi wa ghadhatnihi billabani, alikunywa mapenzi ya kupenda wasii wa Mtume Alimam Ali alayhi salatu wassalam, na akanipatia kupitia maziwa yake, akanionyesha mapenzi ya Alimam Ali na Ahlul Bayt. Wa walidun, na pia na mzazi baba, wa walidun li yahwa aba Hasani, na baba na kutoka baba wa mwenye alikuwa anapenda Aba Hasan Imam Ali alayhi salatu wassalam. Fasirtu min dhi wa dhak, na nikawa kutoka huyu na yule, ahwa Aba Hasani, nikawa napenda nani? Aba Hasan Alimam Ali alayhi salatu wassalam.
Mashallah, mashallah.
Naam, tunaomba msamaha samani, lakini tulikuwa tumesahau, lakini naona ni kama sijui ni watu wamewasiliana ama ni nini.
Naam, naam. Labda inaweza kuwa ndio maana nimekumbusha lile shairi ni vipi, kwa sababu Sheikh alisema na mwisho wa siku hakuweza kuelezea maana yake.
Umekumbushwa. Samani lakini naam, kuhusiana na mada yetu ya leo yenye umesema kwamba sisi tumetaja Ahlul Bayt kama role model wetu katika dini na baadhi ya vitu vya dunia.
Naam, naam. Ndio.
Sasa swali ni hii, hao walitumia namna gani kuweza kulea watoto wao?
Naam.
Ni muhimu sana kuelewa kwamba Aya ya Qur'an inasema qu anfusakum wa ahlikum nara. Wewe unataka kujiepusha wewe, lakini jiepushe wewe na jichunge wewe na nafsi yako kutoka moto. Na Qur'an inasema si moto tu wewe peke yako na ahli zenu. Sasa si tukiweza kufanyia aya kazi vizuri, inatuonyesha kwamba tunatakana pia sisi tufuate namna ya Ahlul Bayt na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kufikia kuepusha nafsi yetu na familia zetu kukua nini, kuingia motoni.
Ndio. Naam.
Sasa kuna umuhimu sana kuhusiana hii kadhia, lakini wacha mimi nianze na kuna katika Nahjul Balagha, katika vitabu muhimu sana, kuna barua ya Al-Imam Ali alayhi salatu wassalam kwa Al-Imam Al-Hasan, na ni barua smart sana, naomba waumini waweze kusoma.
Naam.
Imam Ali anajaribu kusema, ukisoma unasikia vizuri sana. Anasema katika hiyo barua anasema kwamba hatta kaanna shay'an asabaka asabani wa kaanna almauta ataka atani. Na ni kama anaambia Imam Hasan, Imam Ali anaambia Imam Hasan, na ni kama saa zile kitu chochote kikikufanyikia ni kama kimenifanyikia mimi, na kama mauti imekufuata wewe ni kama imenifuata mimi.
Imenifanyikia mimi.
Na kuna pati ingine Imam Ali anasema wajadtuka ba'dhi bal wajadtuka kulli, nilikupata wewe ni part of me, a piece of me, kipande changu. Hapana, bali nilikupata wewe, you are all of me, wewe ni mimi kabisa.
Kila kitu kwangu.
Sasa wewe kama unampenda mtoto wako unatakana uangalie. Unaona huyu ni Imam Ali anatumia namna, anajaribu anaanza barua yake na kuonyesha umuhimu wa mtoto wake kwake, ndo anampatia advice.
Ndio. Ndio.
Sasa tukiangalia, tukigawanisha stages na marahil zenye tukiangalia Ahlul Bayt waliweza kulea watoto wao kuipitia ni marhala tatu. Marhala ya kwanza ni kabla ya mtoto kuzaliwa. Ahlul Bayt walifanya nini ili mtoto aweze kukua vizuri?
Naam.
Kitu ya kwanza kabisa bila shaka ni mtu kujifanyia kazi. Unajua zingine wanasema kuna mtu alienda kwa daktari akasema, daktari, ni kule nini ili niweze kupunguza kilo?
Naam.
Daktari akamuuliza, wewe kila kitu ni kukula tu ndo unafikiria?
Naam.
Saa zingine sisi tunaona shida inaweza kutatulika na kitu chenye kiko nje. Lakini huyu mtu kama akimwenyewe angejifanyia kazi, sasa ni kama ni tizi ama nini, angeweza kupunguza, si kuleta kitu kutoka nje.
Ndio.
Sasa kwanza kabisa ni wewe ukumbuke, wewe kama baba mwanamume mwenye anataka kuoa, unatakana ukuwe na dini yako na imani yako, kwa sababu usisahau mwanamke pia anapatiwa masharti za kuolewa.
Ndio.
So nyote wawili mnatakana ujiandae ili ukue, wanasema the perfect ama wanasema the best viable option for someone with iman.
Naam.
Wewe mwenyewe sio option mwenyewe, wanasema huku nje sijui wanaitwa mabadis ama wanaitwa nini, alafu unataka mtu muumini, hautaonekana.
Naam. Kwa kweli.
Yeah? So kitu ya kwanza kabisa ni marhala ya kuchagua mwanamke mzuri, kwa sababu mwanamke huyu ndo atakuwa na spend time kubwa sana na mtoto.
Ndio.
Na kama wewe ni mwanamke, ni ku make sure bwana mwenye utamkubalia akikuleta posa, unakubali ni mtu mwenye kuna imani, ni mtu Muislamu wa ukweli.
Ndio.
Unajua sisi pia Waislamu tuko sasa sampuli tofauti. Kuna Waislamu jina, kuna Waislamu Ijumaa, kuna Waislamu wa Ramadhani, kuna Waislamu kadha na kadha na kadha, na kuna Waislamu vitendo.
Kweli. Ndio.
Katika Suratul Asr tunasema kwamba wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat.
Amen.
Wale wenye watakuwa hawatakuwa katika khusrana, hawatakuwa katika hasara siku ya Kiyama ni wale wenye watakuwa wamefanya nini? Wameamini, wamekuwa na imani, wa amilu salihat, na wakafanya nini?
Wakatekeleza swala. Naam.
Njema. Na pia watawasau bisabri, na hizo zingine. Lakini muhimu kabisa kutenda hizo maneno vitu vizuri, amilu salihat. So kuna umuhimu sana sisi tuweze kuchagua mwanamke mzuri. Na usawa mwanamke mzuri na mwanaume mzuri pia anatoka kutoka familia nzuri.
Kweli.
Hakuna mtu yuko na contract yake ya kwamba akioa huyu mwanamke yeye hatakufa mpaka watoto wale wakuwe wakubwa. Wanaume wangapi ni mtu mzuri mashallah, mwenye imani kidogo, amejitahidi kuweka familia mzuri, mtoto wa kwanza, wa pili, mtoto wa miaka 2 3 amekuwa yatima. Huyu mama ndo anabaki na watoto kuwalea.
Mama saa zingine labda alikuwa hana kazi, anarudi kwa wazazi. Kama ndugu ya mke ni mlevi, ni watu wa labda karata, kamare, sijui vitu zingine zenye zieleweki, ni nyumba moja na vice versa.
Ndiyo. Naam. Naam. Itaathiri pakubwa.
Kama mwanamke amekufa, la sama Allah, Mwenyezi Mungu awapatie umri katika ndoa zenyu inshallah, muweze kuona watoto wenu wamekuwa wakubwa wakaolewa na mkaona wajukuu na watukuu inshallah, au vitukuu
Amin. Amin. Naam. Na vilembo na vilimbukeza.
mkaona wote.
Naam.
Sasa ni muhimu sana pia kufanya nini, wewe ujitahidi, uangalie, kwa sababu huyu mke pia akikufa bado, aidha saa zingine watoto wanabaki na familia mke, ama wewe unachukua kwao, wanakuja kwako, unaona.
Kweli. Mm. Mm.
So pia iko na hiyo athari yenye huyu mke anatakana kuangalia kama familia mke wako aje, kwa sababu sisi tuko na familia zetu. Hii ni kitu yenye nadhani kwa kila familia isha happen.
Mm.
Unakuta mwanamke aliolewa na Muislamu naye akasilimu akazaa watoto. Mwanamke kidogo akakuwa na ikhtilafu. Sasa familia watoto, mke akabaki na watoto, mke akawa mgonjwa, mke akafa.
Mm.
Sasa mwanamke huyu, kwa sababu watu wenzake wa karibu Waislamu walikuwa hana authority katika hiyo familia, mwanamke akazikwa Kikristo, hakuzikwa kwa imani yake, na watoto wakachukuliwa na familia mke, wakabadilishwa majina, wakapelekwa kanisa na akaambiwa wasikuwe na uhusiano na watu hawa na hawa katika familia hiyo ingine, labda ndio wasikuwe na Uislamu.
Mtihani. Mm. Mm. Mtihani sana.
Hizi ni vitu zina happen. So unatakana ukuwe na backup plan.
Sana. Mm.
Usifikirie tu mimi ndakuwa, haujui. So ni muhimu sana, kitu ya kwanza kabisa wewe kuchagua, wanasema spouse mwenye ni mzuri na kutoka familia mzuri, ili ndio usikuwe na baadhi ya mitihani.
Mm.
Na kama mmependana na unaona kuna shida shida huku na kule, unatakana pia uweke mazingira namna yenye make sure kila kitu itakuwa sawa.
Ndiyo.
Kama unaona familia yenu ni watu wenye wanafuata labda hawafuati dini, ama labda wanafuata tamaduni zao, ikifika kwa urithi na uko na pesa, make sure hizi vitu labda umeziweka kwa trust ama umesajili namna yenye watoto wako watabaki wako na kitu, yeah?
Mm. Ndiyo, naam. Mm.
Ama labda ukaandikisha kwa jina namna nyingine, mwenyewe ndio utajua vile utafanya.
Mm.
So si dini tu, bali pia vitu zao za dunia zinaweza kuathirika na watu wenye unakuwa na uhusiano nao.
Mm. Kweli, kweli.
Masala nyingine yenye inaingia kabla ya mtoto kuzaliwa ni vile baba na mama watakuwa bwana na mke wanapatana.
Mm.
Kuna hadithi tofauti tofauti sana, wanasema kila kitu yenye ambacho unakifanya bila kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna hatari ya shetani kukua na ndani yake na shariki.
Mm. Kuwa ndani yake. Mm. Ndiyo.
Kama unakula ukosa kula, sema bismillah, shetani wanasema anakula na wewe. Kuna mmoja alikuwa anasema akikula chakula tamu kama ni chips, kuku, nyama choma, nini, anasema bismillah.
Mm.
Lakini kama ni githeri asemi bismillah, anasema shetani anatakana kule hii chakula na mimi. Hii chakula sikuli peke yangu.
No, no.
Yaani watu wako na jokes.
Mm. No.
Sasa shetani pia anakasirika.
Mm.
Sasa wewe siku ya kuku unanifukuze.
Siku ya kuku unapiga bismillah vizuri. Yaani sasa shetani afikiria like, sasa yani siku ya kuku ama ni chapati, umepika chapati na marage, yani hauni, yani unasema tu kabisa wewe hauli chakula.
Hapana.
No.
Sasa ni muhimu sana ni saa zingine unajua watu kidogo kuna hisia zikipanda tunasahau baadhi ya vitu, lakini tujizoeshe kila mara tukikua kuna dua, unaanza na bismillah ama kuna dua bismillah wa billah, Allahumma jannibni wajanibi shaitan ma razaqtani, Mwenyezi Mungu niepushe mimi shetani na pia chenye utaniruzuku labda, kwa sababu saa zingine mtu anasema sina nia ya kupata mtoto so sisemi bismillah.
Sana. Mm. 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 Mm.
Lakini hakuna watu wengi sana wenye wanapata watoto siku hizi, si ya kwamba amepanga.
Mm.
Kwanza kama mko katika ndoa na mke wako, vitu zinakuwa na unakuta alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni kama ameturuzuku mtoto.
Ndiyo.
Beside wale wenye labda wanajaribu wamepanga nini nini na yenye katika, kwa sababu unajua pia maisha yetu ya Kiafrika kidogo kupanda chakula nini nini, alhamdulillah tuko na afya, so hizi shida ni kidogo sana, ili unakuta unless baadhi ya watu unakuta wanajipanga sana.
Mm. Mm.
So ni muhimu sana kuanza na kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kujitahidi na inaitwaje, na dua.
Mm. Naam.
Na pia kuna zama mida zenye tumekatazwa. Kuna muda yenye ni haramu Kama kuingilia mke wako na katika siku zake. Na baadhi ya wanaume wanafanya hivi Unaona?
sana.
So hizi pia ziko na athari mbaya kama mtoto akipatikana. Zingine ni athari za kiafya. Kama ujiangalii kiafya, unaweza kuta na ulete magonjwa ama ulete uathiri vibaya mtoto mwenye atapatikana kiafya na pia kiimani.
Kweli.
Unaona?
Naam.
Na tukiendelea hivyo hadithi zina, sasa mtoto mimba imepatikana, alhamdulillah, ni vizuri sana mzazi kama baba ajitahidi sana analeta chakula halal, kwa sababu mtoto kama vile madaktari wanasema mwanamke asikule hii na hii, ale hii na hii. Kama iko na athari kwa kiwiliwili cha mtoto sele iko katika hizo siku, bila shaka kuna vitu vina athari pia roho yake.
Kweli.
So ni muhimu sana, hadithi inasema someni mtoto Suratu Yusuf, Suratu Maryam, pia iko na athari zingine pia.
Inshallah Sheikh, Acha tuchukue mapumziko, tukirudi tuendelee zaidi kwa sababu naona ni mada ambayo iko very very interesting.
Inshallah.
Mimi mwenyewe nimeifurahia kwa sababu mambo mengi ambayo naweza kupata na kufaidika.
Inshallah. Inshallah.
Ninaamini mpenzi mtazamaji hili nalo pia atalitilia maanani. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh wetu ambaye tunazidi kuwa naye ndani ya studio zetu za Mahdi TV, si Sheikh mwingine ila ni Sheikh Ali, na naamini mumeweza kupata mada ya leo. Kwa hakika ni mada nzuri. Ameanzia kwamba malezi yanaanzia hata kabla ya nyinyi kupata yule mtoto ama pia yule mtoto anapokuwa tumboni. Insha Allah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Kama ilivyo desturi yetu, mpenzi mtazamaji, tunaye Sheikh wetu si mwingine Sheikh Ali ndani ya studio zetu za Mahdi TV, anazidi kutuelimisha haswa hili linawaendea wewe baba nyumbani ama wewe mama nyumbani kuhusiana na malezi yako ya mtoto. Ni vipi utawalea watoto kulingana na vile Ahlul Bayt waliwalea watoto wao, na insha Allah. Naam Sheikh, karibu sana.
Naam, alhamdulillah.
Naam.
Naam, tulikuwa tumefika wapi?
Kuhusiana na sura ambazo zina faida ama mtoto kusikia.
Oh, naam, naam. Kweli. Naam, kwa ukweli tukiangalia hizi tuangalie tu maisha yetu ya kawaida. Mwanamke ikiwa na ujauzito unasikia kwamba anasema watoto wakicheza cheza hapa huyu anapiga teke. Nikiweka kitu fulani mtoto anapiga teke. Unaona? Mzazi katika hii muda anapaswa kuangalia sana anasikiliza nini. Kwa upande wa chakula tushataja mali ya haramu isiingie, chakula cha najisi kisipatikane. Bila shaka madaktari pia kuna advice zao za kidaktari. Na vile pia vile unazungumzisha mke wako, kama unamzungumzisha kwa uzuri ama kwa ubaya, iko na athari. Kwa sababu mtoto anasikia hiyo hisia pia inaenda kwake. Kitu kingine unaona kwamba ni vizuri sana katika hii muda, unakuta baadhi ya watoto katika hizo siku unakuta wazazi waliozoea kuwekea dua Kumail, walizoea kuwekea dua tawasul, walizoea kuwekea dua kadha na kadha. Mtoto akizaliwa sasa akianza tu kulia unamwekea tu dua tawasul, nasikia mtoto anatulia.
Inakuwa rahisi Mashallah.
Anakumbuka kitu yenye alikuwa anasikia pale hivyo mahali penye alikuwa ametulia, halipi rent. Akimbii kutafuta chakula, iko tu hapo hivyo analetewa, yeye ametulia tu anapiga sama.
Ndio leo anakuambia ukifika katika nyumba ambayo labda wamezoea kuweka miziki ndani ya nyumba. Yule labda mama ni mjamzito, mtoto akitoka yeye ni miziki, yani ndio ukimwekea anajua kila aina ya lyrics ni nini.
Astaghfirullah, unashangaa sana, na hiyo ni dhulma hiyo unamfanyia mtoto.
Kweli.
Usifikirie, unaona vile wanasema wewe kama uko na uwezo wa kumlisha mtoto wako chakula nzuri, lakini unamlisha tu machipsi na manini, hizi vitu zenye hazina faida, wewe unamdhulumu huyu mtoto kiafya. Sasa imagine kama unamdhulumu kidini na kiimani. Siku ya kiyama utaulizwa.
Ndio.
Ulipatiwa majukumu ya huyu mtoto, ulifanya aje ukatekeleza? So ni muhimu sana katika hiyo zama tuweze kuangalia.
Naam.
Na baada ya mtoto kuzaliwa, nadhani tulikuwa na whole episode kuhusiana hizo vitu, lakini naweza kutaja baadhi yake. Kwanza ni mtoto baada ya kuwa amezaliwa ni kuadhiniwa na kusomewa ikama katika masikio ya kulia ataadhiniwa na kushoto atasomewa, atafanyiwa ikama. Alafu baada yake, baada ya wiki atakuwa na tasmia, atapatiwa jina nzuri, na tukatoa baadhi ya masharti ya majina. Tukasema kwamba pia ni muhimu sana mtoto afanyiwe hakika, Na pia kunyolewa nywele, na baada ya kunyolewa nywele kutoa sadaka.
Mashallah.
Na usisahau nyama ya hakika si ya familia, ni ya watu wa nje, kwa sababu ni makruh kula hiyo nyama.
Naam. Aha.
Nadhani hapo hivyo ni marhala ya kwanza na ya pili. Marhala ya tatu mtoto amezaliwa. Yani tumetaja marhala ya kwanza ni kabla ya kuzaliwa, marhala ya pili katika maandalizi na ujauzito, marhala ya tatu ni baada ya kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa kuna hadithi tofauti tofauti zenye zinazungumzia. Kuna hadithi inasema kwamba sisi Ahlul Bayt, mtoto wetu tukipata mtoto akifikisha miaka 3, tunamfunza kusema la, tunamwambia mtoto sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah mara 7. Yani mpaka miezi kadhaa, hiyo tu ndo ni practice mtoto anafanywa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Nakumbuka nilikuwa na safiri kwa ndege, tulikuwa kuna mzee fulani Msomali.
Naam.
Yeye sio alikuwa anaenda Umra, nadhani alikuwa anaenda Umra. Na mimi nilikuwa naenda zangu side nyingine.
Naam.
Sasa unajua kutoka hapa hadi Dubai mnapenda ndege moja. Nakumbuka tu nilikuwa the whole trip, isipokuwa tu saa zile aliulizwa atakula nini, alikuwa anasema la, unamsikia tu la. Yani kwa tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. The whole trip almost 4-5 hours. Isipokuwa tu saa zile labda amelala kidogo ama anaulizwa unakula nini.
Amelala kidogo.
Beside that tu mzee tuko la ilaha illallah. Na hizi vitu zinaanzia utotoni. Alafu anasema mtoto akifikisha labda miaka 3 miezi kadhaa hivi kidogo mkubwa zaidi, hadithi inasema kwamba tunamwambia kul Muhammadun Rasulullah.
Rasul.
Sema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu ama mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile utaendelea na Ali waliullah na Ahlul Bait vile vile unaenda.
Naam.
So ni muhimu sana katika hii age ya chini kabisa unaanza kumfundisha baadhi ya vitu vya dini. Katika ile barua ya Imam Ali yenye tulitaja, kuna part Imam Ali anasema ibtadatuka bitaalimi kitabillah wa ta'wili, nilianza kukufunza kitabu cha Mwenyezi Mungu ukiwa mtoto na ta'wili yake, yani na tafsiri hii aya inamaanisha si ya kwamba unajua watoto wetu wadogo wengi wamehifadhi Qurani sana hata zaidi kutushinda, lakini hawaelewi hawaelewi wanasoma nini, hawaelewi kul huwallahu inamaanisha nini, wani alhamdulillah inamaanisha nini.
Ndiyo.
Alhamdulillah, nimeona baadhi ya watu wanajitahidi siku hizi wanafunza watoto na tarjuma yake katika Kiswahili ama Kiingereza.
Naam.
Wa ta'wilihi alafu imam anaendelea wa ta'wilihi wa sharai lislam wa alhalali walharam, na nikakufunza baada yake nini sheria ya kidini ya Kiislamu, nikakufundisha nini ni halal nini ni haram.
Na nini haram. Naam.
Na nika make sure hizo ndio ni vitu, na sija kuanzisha kufunza beside hizo vitu. Kwa sababu unajua mtoto akitoka yeye ataona watu wanafanya kitu, unaona. Lakini kama anaona ni kama saizi mimi watoto wangu wamekuja wanasema ati shule wametuambia tutakuwa na Christmas dance.
Naam.
Na sasa nikaambia mwalimu why? Kwa sababu mtoto anajua Christmas kwetu Waislamu ni haram.
Ndio.
So unaona yeye mwenyewe kabla yenye hata mimi nipige simu shule mtoto wangu asishiriki program kama hii, mwenyewe amesema hii ni haram, kwa nini tufanye hivi? Unaona? Na ni mtoto mdogo.
Ndio.
Unaona? Sasa hizi vitu unalea mtoto mapema na akijua kuanzia mwanzo ni mabaya, hata kuja kubageni na wewe baba, wacha tu ni dance kidogo, wacha tu nishiriki nifanye nini, wacha tuzime ile inaitwaje Christmas, ile kuna wimbo wa Christmas wamehifadhi, watoto huwa inasoma kwa kanisa hizo siku nini.
Kweli.
Unaona mtoto wako hata hafila na miss out kwa sababu kuanzia mwanzo alikuwa anajua ni mbaya. Kama saizi mi naona watoto wengi sana Waislamu, huwezi kumdanganya ati kumwambia kula hii nyama ya nguruwe tumepika vizuri sana. Kusikia tu hiyo maneno mtoto anasikia kutapika.
Ndio.
Mtoto Muislamu wote.
Maana anajua hii ni haramu na haifai.
Hata uipambe aje, the minute tu usikie ni pork.
Ndio.
Oh, no, no, no. Hawezi. Kwa sababu tayari hata feel ana miss out, kila mtu anakula nguruwe, mimi sikuli. Anasema nyi kuleni hizi vitu chafu, mimi ni usu. Mpaka hata feel vibaya. Unaona? Lakini unatakana uanzie marhala za chini. Alafu kuna kitu ingine yenye ni muhimu sana sisi tunatakana tuangalie kama wazazi. Unajua hizi marhala pia ni vizuri katika mavazi ya watoto pia kuangalia. Wewe mtoto huwezi kuwa umemzoesha miniskirt mpaka 9 years. 9 years unataka mtoto avae nguo vizuri.
Haizi.
Uongo. Na mi kuna Unaona familia mingi sana za kidini wanazoesha mtoto wao wa kike kwanza hijab akiwa mtoto mdogo sana, hata aona uzito akiwa mtu mzima.
Ndio.
Unaona? Yaani si ya kwamba amelazimishwa, lakini unaona anaipenda kwa sababu yeye pia anataka kukua kama baba, kama mama.
Ndio.
Kijana anataka kukua na kanzu, eh? Baba ameona baba amenunua kanzu, anauliza yangu iko wapi?
Yangu iko wapi?
Anasema ikifika Ijumaa hata anataka kuvaa kanzu, shule tu ndo akubali.
Ndio.
Lakini akiwachiwa anataka hata avae kanzu kama baba vile anaenda job na kanzu, hata yeye ni Friday avae kanzu.
Ndio.
So kuna athari. Kuna hadithi inasema ya kwamba Mtume katika wake zake alimuona amevaa nguo yenye kuna alama ya msalaba. Mtume hakufurahia, akasema iondolewe ama itengezwe. Ndio inasemekana ikakatakatwa hizo alama zikatolewa. So siku hizi watoto wetu wanavaa nguo zingine zenye zinashangaza zenye hata wanasema baadhi ya mashehe.
Fani fani.
Sasa mimi sijui, unajua zingine inahitaji research, lakini baadhi ya mashehe wanasema ni za devil worship. Vitu zingine tunavaa hata tujui zinamaanisha nini. Watoto Waislamu wanavaa sio vizuri. So Ahlul Bayt wanaangalia mtoto nini inaingia kwa kichwa yake, wanavaa nini, tabia.
Kweli.
Na pia tunaona ya kwamba katika chakula mzee bado ana suppose kuendelea kutafuta mali ya halali.
Ndio.
Jichunge sana. Ni muhimu sana. Wacha nirudi kwa ile hadithi ya Al-Imam Ali alayhi salatu wassalam, alafu niendelee na hadi part fulani ya hadith Qudsi ya kutoka Nabii Allah Musa.
Naam.
Hadithi inasema yenye tulikuwa tumesoma, wajadtuka ba'dhi bal wajadtuka kulli. Nilikupata kwanza, nilikuona wewe ni part of me, piece of me, lakini hapana, wewe ulikuwa the whole of me. Ama hiyo ingine anasema hata kana shay'an asabaka asabani wa kaanna almaut ataka lau ataka atani, na kama kila kitu ambacho kinyi labda kitakutokezea kwa ubaya
Nitokea na mimi.
na kama ni mauti inakujia ni kama pia inanikujia mimi.
Imenikujia na mimi. Naam.
Hii ni maneno ya Imam Ali, mtu mwenye anapigana na maadui wa Mwenyezi Mungu, anajulikana Asadullah, mtu shujaa.
Ndio.
Lakini angalia anatumia lugha gani kuongea na mtoto wake Al-Imam Hasan. Na ni mtu Imam Hasan hapa hivi yuko na mke na yuko na watoto. Unajua kuna wazee hawatuonyeshi mapenzi kwa watoto wetu, kwanza wa kiume. Lakini angalia Imam Ali anaongea na mtoto wake aje kwa lugha gani? Hapa hivi bado anamjaribu kumwonyesha vile anampenda kabla ampatie advice. Unaona? Very hiyo barua mkisoma ni barua smart sana katika Nahjul Balagha, muitafute. Ni barua mbili nadhani kama zinahusiana na Imam Hasan na yani manasia kwa watoto wake.
Inshallah.
Sasa tunaona ya kwamba Imam anajaribu kuangalia nini? Vile atalea huyu mtoto kwa mapenzi.
Ndio.
Yani anaweka mapenzi mbele kabla yenyewe hata kumadvise. Sisi katika system ya Ahlul Bayt hii ndio njia. Unaona Mtume tunataja kwamba alikuwa yani kila hadithi zimetaja mara nyingi ana hug msichana wake Fatima, ni mtu mwenye kuwa na watoto. Unaona? Mtume Bibi Fatima akikuja anamuonyesha heshima. Na ni binti yake. Katika hadithi zingine tunasikia kwamba vile Imam Hassan na Hussein, saizi mtoto una swali, mtoto amekuja amekupandilia, utasubiri, nikaa unasubiri tu swala ishe umpige huyo mtoto. Lakini Mtume alikuwa anafanya nini? Mtume anakaa kwa sajda kwa sababu Imam Hassan ama Imam Hussein ampandilia kwa shingo, hataki kumsumbua huyo mtoto. Mtume akakaa hivyo mpaka masahaba akafikiria Mtume labda amezimia ama amekuwa na shida. Hiyo muda wote katika sajda, ndio baadaye kuinuka akasema, Hassan ama Hussein alikuwa katika amenipandilia, singeweza kuinuka.
Mashallah.
Wewe mtoto wako anaweza kufurahia kukaa ukiswali karibu yako, uko tu tss, tss, toka hapo.
Tena uangalie hiyo, hayo ni mahaba ya babu na wajukuu zake. Babu na wajukuu zake. Ukiangalia sasa hivi kuna uhaba mkubwa sana wa ile mapenzi baina ya haswa mzazi wa kiume na hawa wa kike, kwa sababu mzazi wa kiume katika jamii ameportraywa kama mtu mwenye akona ukali, sema mimi yule mzee siwezi fika karibu na yeye. Sasa unakuta wengi wanakuja unalilia ule upande wa mama, kwa sababu unaona mama, mamangu atanisikiza hapa, kwa baba mimi atanikaripia nikifanya makosa, haezi kaa nami chini kuniongelesha.
Sasa lakini sasa wacha nikuulize na siko ubaya. Mimi kama mwanaume, mwanamke atanipatia advice kama mwanaume au kama mwanamke?
Kama mwanamke.
Sisemi advice ya mwanamke ni mbaya, lakini kuna mahali mimi nahitaji advice ya mwanaume mwenzangu kwa sababu amekipitia.
Ndio. Kweli. Mm.
Unaona kuna shida mimi niko nayo, mzee anaweza, mimi mwenyewe nasema kuna kitu mzee alini advice labda nikikuwa na miaka 15. Nikaona huyu mzee bwana ana sasa vitu zake. Niliona nikikuwa na miaka 20 kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ameipitia.
Mm. Mm.
Baadhi ya makosa wewe unafanya, mamako hawezi kunotice hata umefanya hiyo makosa, lakini mzee wako anakushuku sana.
Mm.
Unaona mzee tangu nimeingia na niangalie tofauti. Cause ni kitu yenye mwenyewe pia amepitia, anajua katika hii age kuna hii na hii.
Ndio utakuta wanakwambia ulichopitia, yani unaona kama sisi ni watu wazazi, unafikiria ni hatukupitia ulichofanya yeye tulipitia pia sisi, na ndio maana mimi sitaki, yani kuna ule mzazi hataki kupitia ile njia yenye labda alipitia.
Ati unafikiria ni Yes.
No.
Isipokuwa majenzi na majen alpha au sijui ni breed aina gani, tuwezi kuwa compare na sisi na wazazi wetu. Hao ni tofauti sana.
No.
Lakini so wewe huwezi kutarajia mtoto wako aweze kubali nasaha zako kama hamko karibu.
Kweli. Kweli.
Usione mtoto anaharibika unajaribu kumnasihi, hata saidika, hamna uhusiano. Wewe ni nani?
Mm.
Wewe umenizaa, umenilea nini? Umenilea? Hapana, umenilea kiwiliwili, sio kiroho, sio kifikra.
Mm.
Tuje kuketi kuongelea shida, saa hizi niko katika shida kubwa ndo unataka kunipigisha story.
Kweli.
So hii uhusiano nataka nikuwe kitambo sana tangu hiyo marhala ya utotoni.
Ndio. No.
Na kuna kitu kabla nisahau nisome hiyo part ya Hadithul Qudsi. Naona tunaanza kuashiriwa. Wacha tu katika zile masharti zilikuwa tumetaja, nadhani nilisahau kutaja ni kumtairisha mtoto wa kiume akifikisha siku 7, na advice tumalizane na hii kitu mapema.
Ndio. Mm. Mm.
Si mtoto ni mkubwa anazunguka hapa anasumbuka.
Maskini anahangaika.
Lakini mtoto ni mdogo tayari uko na shida, bado hajajua, anakuja hii dunia tu ana hii story inaisha.
Ndio. Kabisa.
Na pia masaa yake ya kulala pia ni mengi, hana movement, cause tu yuko hivyo, so haitamwathiri athiri sana.
Mm. Mm.
So hii hadithi sasa ndo nataka niongezee kabla tumalize.
Naam.
Inasema Mwenyezi Mungu anaambia Nabiullah Musa, akamuuliza ya Allah, ayul a'malu afdalu indik? Nabiullah Musa anauliza Mwenyezi Mungu, katika a'mal gani ndo unaipenda, niko na fadhila zaidi kwako? Hii ni hadith qudsi.
Mm.
Unajua wanasema hadith qudsi ni hadithi kwamba ni kama mtume au mitume wameongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ameletewa ujumbe special, si katika Qur'an, lakini ni mazungumzo na Mwenyezi Mungu.
Mm. Naam.
Mwenyezi Mungu anasema hubbul atfal fa inni fatartuhum ala tauhidi. Alafu hadithi inaendelea, anasema katika vitu ambavyo kuna fadhila sana kwangu ni kupenda watoto.
Mashallah.
Yaani wewe kuketi tu kupenda watoto ni katika tabia za mitume hiyo.
Ndio.
Kupenda watoto, kuwa uzuri nao, kuwa na uhusiano nao nini.
Mm.
Na zingine unaweza kujua mtu imani yake na vile iko uzuri na watoto, si kwa ubaya.
Kweli. Kweli.
Wanasema kuna mtihani ndogo ndogo unaweza kupatia red flag za watu, pia ni muhimu kujua.
Mm.
So hubbul atfal, alafu Mwenyezi Mungu anasema hao kwa sababu vile wako wamezaliwa na fitra yangu ya tauhid. Mtoto mdogo anaelewa tauhid vizuri sana, bila kwa sababu bado akili yake haijachafuliwa kifikra, kimawazo nini.
Mashallah. Mm. Mm. Ndio.
Even though siku hizi makatuni ziko na hatari sana za kuharibu watoto mapema sana, so ni vizuri kuangalia.
Pakubwa sana. Pakubwa sana.
So lakini mtoto wa kawaida unaona bado, yani ukimwambia kuna Mungu, ukimwelezea Mungu nini, unaona anaelewa sana, ina make sense kwake. Ukiongelea, ukitaka kumwambia vile Mwenyezi Mungu anampenda, ukimwambia vile mama yako anakupenda, Mwenyezi Mungu anakupenda zaidi, mtoto unamwona anajua mapenzi ya mama.
Ndio.
Unajua saa hizi tunasahau mapenzi ya mama kidogo tukikuwa watu wazima.
Mm. Ndio.
Lakini mtoto mdogo yeye anaona dunia yake yote ni mama.
Ina revolve hapo tu.
Yes. So unaona mapenzi pia ukimwambia mama nini.
Mm.
So Mwenyezi Mungu anasema kupenda watoto ni katika amali muhimu sana. So ni muhimu sana kwetu kama Waislamu, kama wafuasi wa Ahlul Bayt, tujilee na tulee wazazi, watu wetu wa karibu na watoto, na kuonyesha mapenzi kwa watoto ni muhimu sana.
Mm. Naam. Naam.
Kuna vitu vingine nadhani kwa ajili ya time itabidi tu tuombe msamaha ya kwamba tujaweza kuzungumzia. Kuna ihtiram, kuna ikram kwa watoto na vitu tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Niseme tu kitu moja tu, naomba tu dakika moja.
Naam. Naam. Naam, naam.
Katika hadithi tunaona kwamba hadithi tofauti zinataja kwamba ukipata mtoto muheshimu.
Hakuna point, hakuna kitu mtoto anajifundisha heshima ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Heshima yenye unapatia baba yako na mama yako kama babu zake na nyanya yake, ama shosh na guka, na pia anajifundisha hiyo na pia vile unaonyesha mapenzi yako na heshima yako kwa mama yake na pia kwake mwenyewe.
Ndiyo.
Kwa sababu saizi watoto wenye wameheshimiwa ndani ya nyumba wakitoka nje hakuna mtu anaweza kuwakosea heshima. Lakini kuna watu wazima siku hizi unaona wanakosea heshima, hata unashangaa huyu mwenyewe hawezi kujitetea.
Ndiyo.
Hakufunzwa ikiwa mtoto heshima ni nini. Ndio unaona watoto wengine unaona unashangaa, mtoto yuko mature in a good way.
Ndiyo, ndiyo.
Yeah? Unaona anajua heshima wazee, heshima nini, mtoto akiingia na busu mikono za watu nini, anajua kuketi vizuri.
Ndiyo.
Kuna tu vitu twa heshima, kwa sababu hizi vitu tunafunza watoto wakiwa wadogo. Usimpende tu mtoto bali muheshimu na umkirimu vizuri. Hiyo ndo ni njia ya Ahlul Bait na Mtume Muhammad wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Shukran sana Sheikh. Nafurahi sana kwa uwepo wako na kuwa umeweza kuelezea masuala mengi. Najua ni mengi ambayo hatujaweza kuelezea, lakini naamini ipo siku tutapata muda tena na kuweza kuelezea, ili mpenzi mtazamaji ama mzazi ambaye yuko pale nyumbani ambaye anatazama chaneli yetu ya Mahditv ataweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Shukran sana.
Inshallah. Shukran.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh wetu Sheikh Ali umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Hakika ni faraja kuwa naye na ni furaha zaidi, haswa ukipata mtu anaweza kukuelezea vipi Ahlul Bayt waliwalea watoto wao. Ndo ikifikia kwako mpenzi mtazamaji, utajua jinsi gani mimi nafaa kumlea mwanangu, ni maadili gani ambao walikuwa nayo Ahlul Bayt na mimi mwanangu nafaa kuhakikisha kwamba anakuwa nao insha Allah. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.